Ujambo na karibu mtazamaji wa Isah News mahala popote ulipo. Nasema karibu ili niweze kukupasha yale ambayo yamejiri humu nchini. Kwanza kabisa niseme asante kwa kutazama kanda zetu na pia kusupport kwa kusubscribe kwenye channel, na iwapo bado huja subscribe na kwamba tu uweze kubonyeza kidude ambacho kiko hapo chini kimeandikwa subscribe, na pia usisahau kengele ambacho kiko kando yake, ili punde tu tunapoweka kanda mpya utaweza kufahamishwa kwamba tumeweka kanda mpya na unaweza kuitazama. Pia unaweza ukatupa thumbs up ama like. Asante na karibu. Bunge la Kitaifa limetoa onyo kwa Rais William Ruto na Waziri wa Wizara ya Fedha John Mbadi kuhusu kuondolewa kwa fedha za mitihani ya kitaifa na kutishia kusitiza vikao vya bunge iwapo serikali haitarudisha malipo hayo ya mitihani kwa wanafunzi wanaotarajiwa kukalia mitihani yao ya kitaifa. Haya yanajiri baada ya Waziri wa Fedha John Mbadi kusema kuwa wazazi huenda wakagharamika kulipia mitihani kuanzia mwaka ujao baada ya serikali kupanga kuondoa malipo yake ya mitihani ya kitaifa kwa wanafunzi, na pia kuongeza kuwa watakaopata msaada wa serikali kuwalipia mtihani ni wale watakaobainishwa kuwa wanahitaji msaada wa serikali. Sasa mbunge wa Kaiti Joshua Kimilu ametishia kuwalai wabunge kususia vikao vya bunge iwapo serikali haitaweka fedha za mitihani ya kitaifa kwenye bajeti. Kimilu amesema kuwa hatua hiyo ya serikali huenda ikahujumu masomo ya wanafunzi hao na kuathiri maisha yao ya baadaye. Kimilu ameweza kutuma ujumbe kwa serikali ya Rais William Ruto jinsi imeweza kuchapishwa kwenye mtandao wa kenyans.co.ke. Inasema hivi: MP Joshua Kimilu threatens House boycott over scrapped exams budget. President Ruto, we have seen that money has been removed from the education budget. That money must be returned. Failure to which the parliamentary sittings will not proceed. Our children must sit exams. We want our people to get development, which is being inhibited. We cannot be talking about the budget while our kids are unable to learn, he added. Huo ndio ujumbe wa mbunge huyo wa Kaiti Joshua Kimilu kuilai serikali kuhakikisha kuwa fedha za mitihani ya kitaifa zinawekwa kwenye bajeti ya mwaka huu ili kuhakikisha kuwa wanafunzi wanapata nafasi ya kufanya mitihani yao bila kuingiliwa kwa njia yoyote. Mpango huu wa serikali kulipia wanafunzi mtihani ulianzishwa mwaka wa 2015 na rais aliyeondoka mamlakani Uhuru Kenyatta kwenye shule za msingi za umma na pia shule za kibinafsi, na baadaye akaweza kuongeza usaidizi huo kwa shule za upili mwaka wa 2017. Sasa wabunge kupitia mbunge huyo wa Kaiti Joshua Kimilu ameapa na kusema kuwa fedha hizo lazima serikali iajibike na ihakikishe kuwa fedha hizo zinaendelea kulipwa kutoka kwa serikali ili kusaidia wanafunzi kufanya mitihani yao ya kitaifa. Maana lengo ya fedha hizi ilikuwa ni kusaidia wanafunzi hata wale ambao wanatoka kwenye jamii ama familia zenye hazijiwezi wapate nafasi ya kukalia mitihani yao ya kitaifa. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo kwa sasa. Nitarejea tena baadaye kukupasha mengi zaidi jinsi yanavyozidi kutufikia kwenye meza yetu ya habari. Niwashukuru na niseme ni asante kwa kutazama kanda zetu na pia kutusupport kupitia kusubscribe kwenye channel, kushare kanda zetu kwenye mitandao mbalimbali ya Facebook na pia WhatsApp. Na iwapo bado hauja subscribe kwenye channel, na kwamba tu uweze kubonyeza kidude ambacho kiko hapo chini kimeandikwa subscribe, na pia usisahau kengele ambacho kiko kando yake, ili punde tu tunapoweka kanda mpya kwenye mtandao huu utaweza kufahamishwa kwamba tumeweka kanda mpya na unaweza kuitazama. Unaweza ukatupa like ama a thumbs up ili tuweze kukuza na kuinua channel hii kwa pamoja. Asante na bye bye.